Shilingi 10, bangi sijui nasikia inauzwa shilingi 10, na ukishikwa utandaishwa pesa mingi zaidi. Tutafanya namna gani?
Wewe uko na haja na pesa ama uko na haja na changama na bangi?
Itatosha siku gani ya kununua hata unga kumi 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 kumi?
Sasa wewe ni venye hujaniambia zile pesa, aina ya pesa ama wingi wa pesa yenye unataka.
Itatosha siku gani?
Unataka pesa zinatoshana aje?
Fanya aje? Ama twende benki.
Fegi.
Twende benki tukanunue, tukaibe huko. Wale watu wako huko tu, huko si kuna pesa mingi.
Hatutoki. Ulikuwa umesema mambo ya mochari. Sisi ndio tunaenda kuporwa mochari. Si ulikuwa umesema ati tuende tukapora watu mochari. Sisi ndio tunaenda kuporwa.
Sasa la msingi ni kwamba, lakini hiyo yote unajua inaletwa na tamaa. Kuna jambo moja tunaweza fanya tu, tusihesabu wakati wala muda na tufanikiwe. Unaona kwa ile kazi yetu tunafanya, tujitume. Tujitume sana, tutie bidii, tufanye mahesabu na tusiangalie kufanikiwa kesho. Labda sasa uingie Illuminati kama unataka kufanikiwa kesho.
Ah,
Nao Illuminati unajua waliniambia aje, niliongea na wao.
tiga.
Waliniambia aje, hawataki mtu mwenye hana kitu.
Eh. Abe tige. Ngoja. Nataka niseme hivi. Ili kazi yenye tunatumwa tukienda na pale tunashikwa na kajo. Na kajo venye anatuonyesha. Hebu nieleze story ya Illuminati. Hiyo ndio naona kama imeingia.
Mimi Illuminati waliniambia kama huna 100,000 huwezi ingia.
Sasa
Sasa nikashindwa, hao wanasema wanatusaidia. Sasa mtu 100,000 nitatoa wapi? Maisha unajua imekuwa ngumu.
Tuhame.
Na watu wengi wako na pesa. Unaona vile watu wanajenga magorofa?
Tuhame.
Wengine wanakula vizuri. Hata ukihama hii nchi uende wapi? Shida ni hiyo hiyo.
Sasa hiyo kazi basi tunafanya tuendelee tu na hiyo.
Ama niingie msituni.
Alafu
Nikae huko peke yangu kama shetani ama wewe mnyama huko.
utakufa na depression.
Story ya pesa sitaki, story ya watu sitaki.
Utakula nini?
Nitakula matunda kama nyani huko msituni.
Na kama nyani mwenyewe anakosa matunda anatokea kwa watu.
Lakini si Mungu yuko.
Ako, lakini Bible inasema alitupatia akili. Hakutupatia tuelekee huko.
Lakini si angetupatia pesa badala ya akili.
Si basi tuende tumwambie tupe pesa. Wacha ni good wazo nzuri. Si tuambie Mungu atupe pesa.
Ako wapi?
Nasikia kama Mungu anapatikananga church. Si tuende huko.
Chaji wanaenda kutuibia, siwezi kubali.
Hapana. Mimi nilisikia.
Siwezi.
Walisema siku na watu nilijua alienda.
Wewe huyo pastor alikwambia hivyo, ako na ndege.
Hana, lakini si at least.
Kama ana angeongea na Mungu kwanza apewe, ndio mimi akuja anisaidie. Story hiyo sitaki.
Okay, basi tusiende kwa pastor, tuende kwa Mungu direct.
Anapitia wapi?
Mungu. Sasa, hebu nilikuwa nimesikia mtu mwingine akisema, lakini kusikia nilisikia. Nilikuwa nimesikia mtu mwingine akisema eti
Oh, nimekumbuka. Nimekumbuka. Nikuonyeshe mahali Mungu wako.